Na wachezaji wa golf zaidi ya 80 wameshiriki mashindano ya mchezo huo yaliyoandaliwa na klabu ya Rotary Bahari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kukusanya fedha za kusaidia matibabu ya watoto wanaosumbuliwa maradhi ya moyo. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa mawasiliano kwa umma wa klabu ya Rotary Sada Juma amewaambia waandishi wa habari wakati wa kuanza kwa mashindano hayo kwenye viwanja vya Gymcana kuwa shilingi milioni 41 zinahitajika kufanikisha matibabu, hasa upasuaji wa moyo utakaoendeshwa na madaktari bingwa wa kujitolea kutoka nje ya nchi kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya taifa Muhimbili.
Katika kila mwaka wanazaliwa kama zaidi ya watoto 10,000 ambao wanazaliwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo, lakini wazazi wao wanakuwa hawana uwezo ili wa kuweza kuwasaidia watoto. Madaktari bingwa wa taasisi ya Jakaya Kikwete Muhimbili wao wamesimamia mipango yote ya kuwasiliana na hawa madaktari, na hawa madaktari wanakuja kwa kujitolea, wanakuja na vitendea kazi, na taasisi ya Jakaya Kikwete Muhimbili yao inatoa vitendea kazi vya hapa. Sasa hizi pesa ambazo tunazikusanya leo ambao tumechangiwa na wahisani wetu ni kwa ajili ya matumizi ya hawa madaktari wakishafika hapa Tanzania kwa ajili ya malazi, usafiri na chakula. Na wale wote ambao walengwa watakayopata msaada huu hawatatakiwa kuchangia kitu chochote, itakuwa ni kwa ajili ya bure.
Zaidi ya makampuni 20 yamejitolea kuwadhamini wacheza gofu hao wanaume na wanawake katika mashindano hayo ya siku moja. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.